Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Muda na majira kama haya, nitakuletea klipu fupi sana. Tamani katika hii klipu kuna kitu jifunze. Kwa jina naitwa Evangelist ama Mwinjilisti Prince Hamza Nguttu. Na kitu fulani nataka nikushirikishe mtu wa Mungu ni kwa habari ya mifupa mikavu kuishi tena, mifupa mikavu kuishi tena. Huu ni ujumbe ambao nimekuwa nikiusikia ndani kwa muda mrefu, na nimeona nisikae kimya, ila niwashirikishe watu wa Mungu kwa habari ya ujumbe huu. Na neno moja kwako ndugu yangu ambayo unasikia ujumbe huu, ya kwamba mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Na nangu ni kwamba ninaongelea vile vitu ambavyo yamkini kwa namna moja ama nyingine ulikuwa umeona vimekufa, lakini leo nakwambia kwa neema yake Bwana Yesu, Mungu anaweza akaifufua tena ile huduma yako. Mungu anaweza akafufua tena ile hali ya maombi, ile hali ya maombi ambayo ilikuwa imekauka. Huenda zamani ulikuwa ni muombaji mzuri sana, uliomba kwa muda mrefu sana, lakini huenda hivi ninavyoongea ule mzigo wa maombi umekata, ile roho ya maombi imepotea. Nachokwambia mtu wa Mungu, mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Naongea na hata kwa habari ya kizazi cha Tanzania, hata kwa wale wahubiri ambao wanalilia uamsho. Sikiliza mtu wa Mungu, mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Haijalishi tupo kwenye kizazi ambacho kimeharibika kwa kiwango gani, huenda tupo katika kizazi ambacho kimepoa sana, lakini nachotaka nikwambie, mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Mungu anaweza akafufua lile kanisa la kwanza, lile kanisa la Matendo ya Mitume katika kizazi ambacho tunacho. Nachokupasa mtu wa Mungu, usikate tamaa. Nakwambia habari ya mfufuaji ambaye ni Kristo Yesu mwenyewe, anayeweza kufufua vilivyokufa. Na ndio maana nakwambia siku ya leo, yale mambo ambayo yalikufa ndani ya maisha yako, yupo Yesu anayeweza kufufua tena. Huenda zamani ulikuwa una uwezo wa kuona, ulikuwa umepata neema kwa Bwana, una macho ya rohoni, lakini huenda siku hizi huoni tena kama zamani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa mtu wa Mungu, usikate tamaa. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, anaweza kafufua tena, anaweza kafufua tena. Huenda umepoteza ile ibada, ile ibada ya zamani. Zamani ulikuwa ukisikiliza nyimbo ya kuabudu kidogo tu, unaona wingu la Bwana, unaona uwepo wa Mungu, lakini huenda siku hizi ninavyoongea hivi sasa umepoteza ile kiu ya ibada, umepoteza ule mzigo wa ibada. Hata nyimbo ya kuabudu inavyopigwa na kwa uelewi, sio kama ilivyokuwa zamani. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Mifupa mikavu inaweza ikaishi tena. Ni kweli, huenda kuna watu walikuambia hauwezi kunyanyuka tena. Huenda umekuwa hivyo ni baada ya kudondoka kwa namna moja ama nyingine, na maneno mengi huenda umeambiwa kwamba huwezi ukanyanyuka tena. Inatosha mtu wa Mungu, sikia ujumbe wa leo. Mungu yuko kazini kufufua vilivyokufa na kuletea habari za mfufuaji mwenyewe Kristo Yesu, yeye ambaye ndio uzima wetu, yeye ndio ambaye ndio nguvu yetu, yeye ambaye ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Usiogope, Yesu anaweza kufufua tena. Anaweza kufufua kizazi cha maombi, anaweza kufufua kizazi cha wahubiri wenye moto mwingi, wahubiri wenye nguvu nyingi za Bwana. Anaweza kufufua kilichokuwa kimekufa ndani ya maisha yako, anaweza kufufua tena. Usiache kuomba, usiache kumuita Bwana, usiache kuomba mtu wa Mungu, usiache kumuita Bwana. Rima mashaya maya naya kaya, anaweza akafufua tena vilivyokufa. Zina mama ntorowosa mayanta rima karabakori amanta. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Yesu yupo kazini, Yesu yupo kazini, Yesu yupo kazini, yupo kazini kufufua vilivyokufa. Kaburi alikumweza, kaburi alikuweza kumkamata. Ndiye maana kuletea habari zake siku ya leo, anaweza akafufua yaliyokuwa yamekufa ndani ya maisha yako. Usiache kuomba, Yesu anaweza tena. Rima mamasha rima mama ntoya na ya maya kaya ya rimosa dararababosha ziderere mama mama teremusa rimukulabayandorobosa.
Naona uwepo mwingi wa Mungu mahali hapa. Naomba niombe na wewe ambaye unaona kuna vitu vimekufa ndani ya maisha yako. Huenda hivyo ulivyo leo, kwa hivyo miaka miwili iliyopita. Huenda hivyo ulivyo mwezi huu, kwa hivyo miezi kadhaa iliyopita. Nataka niombe na wewe, nataka nikuombe mtu wa Mungu. Mama mama shelelele mama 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 tusa ambaye unajijua umebadilika au uko vile ulivyokuwa zamani. Hebu mwambie maneno haya Bwana Yesu, fuatisha maneno haya pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ee Yesu, ninakuomba nisamehe nilipokukosea. Ee Yesu, ninakuomba fufua tena kazi yako katikati ya miaka. Ee Yesu, rudisha uhai tena ndani ya maisha yangu. Ee Yesu, vile vilivyokufa na kuomba vifufue ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki ulifuatisha maneno. Kwa dakika chache hizi nitakwenda kukuombea, na namwamini Bwana, nguvu nyingi za Mungu zitatembea, nguvu nyingi za Mungu zitatembea. Hivi nitakavyoenda kuomba na wewe, Yesu atafufua yaliyokuwa yamekufa. Jina rara mama mama nterebosa. Yesu wa Nazareti, Bwana, namwombea huyo aliyesikia audio hii, namwombea huyo aliyesikia audio hii. Bwana, fufua yaliyokuwa yamekufa, fufua tena ile roho ya neema na maombi, fufua tena ile hali ya maombi Yesu, fufua yaliyokuwa yamekufa, fufua Bwana, fufua Bwana, fufua Bwana, fufua Bwana. Roho wa Mungu, roho uzima, roho ya Yesu tembea sasa, roho wa Mungu tembea sasa, roho Baba tembea sasa, roho ya Yesu tembea sasa, rima mama yana, roho Baba tembea, roho Mungu tembea, fufua yaliyokuwa yamekufa, fufua sasa Yesu, fufua mzigo wa Injili, fufua roho ya ibada, fufua mzigo wa maombi. Roho Mungu tembea sasa, rima mama yana selera babosha na babosha yabakato yanaya zenere mama mate. Nguvu za Mungu nyingi siwe juu yako, uwepo wa Mungu mwingi ukufunike, neema ya Mungu nyingi ikuatamie. Imama masaya rubuko na makoria. Asante Bwana, asante Bwana. Mifupa mikavu inaishi tena, vilivyokuwa vimekufa Yesu unavifufua. Ndio Yesu, ndio Yesu, unafufua roho ya maombi, unafufua roho ya ibada, unafufua mzigo wa Injili. Ndio Yesu, ndio Yesu. Rima mama shina na mama tararababush. Ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Yakababo rima mama tirarababush. Imama ntaya morisaya rimusi lilibabusa riabakaya boriabakaya. Ninaona kuna mtu macho yake yanafunguliwa tena, yale macho ya rohoni yanafunguliwa tena. Umepoteza uwezo wa kuona. Rimu mama, yale macho ya rohoni yakatiwe nuru, yale macho ya rohoni yakatiwe nuru. Rema mama manto, ule uwezo wa kumsikia Mungu ukarudishwe kwa kasi, ukarejeshwe tena kwa kasi. Rema mama manto rababusha, zile karama, huduma na vipawa vilivyoko ndani yako leo Yesu akavifufue, leo Yesu akavifufue tena. Rema mama ndorobusia mayana, ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Asante Bwana. Rima mama, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Rema mama shaya, asante Bwana. Mungu Akubariki sana. Ulisikia audio hii, kama bado unajisikia kuomba, endelea kuomba. Rima mama shaya maana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0677283308. Zimna Musaya. Uwepo wa Mungu mwingi ukufunike, Mungu akuatamie katika utukufu wa hali ya juu sana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.